Baadhi ya vijana ama viongozi wa vijana kutoka chama cha National Liberal Party wanawataka pia vijana kote nchini kujiandikisha kwa wingi na kuwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027 ambao utahakikisha kwamba sauti zao zinasikika. Wakizungumza hapa Nairobi, vijana hao walisema kwamba wanaendesha harakati za kusajili wanachama kote nchini ili kumuunga mkono mpeperushaji bendera wao Augustus Muli katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wakati huo huo pia wanamtaka mwenyekiti wa makamishna wapya wa IEBC kuhakikisha kwamba sauti ya Wakenya wengi inasikika.
We need from the government right now is their full support. They allow us to register as voters because we want to elect one of our own leaders who will truly listen to us, will get the representation that the youth are supposed to get in government, and will have a voice that empowers us as the youths of this nation.
We as youth, we should register as members of National Liberal Party for us to elect a leader come 2027 who will represent the youths fully and will listen to us, will listen to our demands as youth.
Nayo serikali imetangaza mipango ya kuweka utaratibu wa kidijitali.